Ulipokuwa binti ulikuwa unarukaruka na waume za watu, yaani wewe ni waume za watu tu. Sasa umepata binti haolewi, na yeye anapenda mababu tu, mababu tu. Tulikuwa na kisa kimoja hapa, mabinti wamegombana, wanakuja ofisi ya mchungaji, wananiambia, mchungaji, unajua huyu naomba utuombee amani. Nini? Unajua huyu tuligombana juzi, ana babu wake na mimi na babu yangu. Sasa anashangaa amechukua mababu wote wawili. Amekuja ofisi ya mchungaji, wanataka waombewe ili mababu waendelee kutoa huduma. Oi. Nikiwaangalia nasema back to sender. Hii ngoma mama yake ndiyo mbegu hii aliyopanda kama nyumba ya Daudi. Back to sender. Hii ni Kwaresma. Lazima utubu, utoche unyamali. Hii ni Kwaresma. Lazima utubu, utoche unyamali. Huo unyamali, huo uharibifu ulioingia katika nyumba yako, dawa yake ni kutubu, na kuna gharama ya toba. Hii ni Kwaresma. Umefanya nini na ni nini kiko nyumbani kwako leo? Hilo ndio swali la kujiuliza. Umefanya nini na leo ni nini kipo nyumbani kwako? Pengine una suffer a lot, lakini ni back to sender. Yale ambayo baba na mama walifanya yamerudi kwenye nyumba yenu, na mnapitia mapito magumu, familia hamjawahi kuona, na you know kwamba ni wapi unapopitia. Back to sender. Wapendwa, mikono yenu kabla haijafanya uovu, wahurumieni watoto wenu na waambieni ukweli. Mimi ninaonaga watu wanafanya vibaya kazini, wanafanya uonevu na dhuluma, wanafanya wizi na unyang'anyi na ugandamizaji wa maksudi na maumivu makubwa kwa sababu ya madaraka walionayo. Nikiwaangalia hivi najua hawa ni wanyang'anyi, tena ni materoristi, yani magaidi wa familia. Yani unapofanya uovu kazini, unakuwa gaidi wa watoto wako, kwa sababu kesho utawaua kwa ukatili wa hali ya juu. Heri wale ambao wametenda haki. Hata Daudi mwenyewe alisema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukitangatanga katika kuomba chakula. Na mimi ninakuombea katika Kwaresma ya mwaka huu, katika somo hili la jua la haki, correct yourself, jisahihishe wewe mwenyewe.